Sasa tunaelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo hamasisho ya utumizi wa bidhaa za tumbaku inaendelea.
Mwanahabari wetu Martin Munene anaungana nasi hivi sasa mubashara kwa mengi zaidi. Munene.
Naam, asante sana Washirima na Nimrod hapo. Katika kaunti ya Nyeri hii leo kuna wageni ambao wameweza kufika hapa na kazi ambao wanaifanya ni kuhakikisha kwamba wakazi wa Nyeri na eneo hili la kati wanajua masuala yanayogusia utumizi wa tumbaku. Na nataka tuweze tu kuzungumza nao tuweze kujua ni nini ambayo wanasema na ni mambo gani ambayo wangetaka Wakenya kujua. Karibu hapa, nataka ujitambulishe, utuambie unaitwa nani na kuna mkutano huu ambao mko nao hii leo, labda mnataka nini ama ni masuala gani ambayo mnajaribu kuambia Wakenya?
Majina yangu ni Nancy Gachoka. Mi ndiye chairman wa Tobacco Control Board ambao ni shirika imeteuliwa na serikali hasa ile Parliament Act of 2007, Tobacco Control Act of 2007. Na hiyo bodi iko na jukumu la kusimamisha ama ku control utumiaji wa tobacco nchini ili tulinde kizazi kijacho, tulinde watoto hasa wale wanaenda shule, wale wanaenda university, wale wanaenda colleges, kwa sababu wameanza utumizi wa tobacco mwingi sana, umeenea sana, na kwa hivyo tuko na hii program ya kuenda counties kama 24 hii leo na jana tuko na maofisa wengi wamezunguka hizo counties, na hapa tuko na counties za Murang'a, Nyeri na Kirinyaga, na wamekusanyika hapa community health workers, watu kutoka education, watu kutoka mahospitali, watu kutoka public health officers, watu kutoka maendeleo ya wanawake, makanisa, wamekusanyika hapa ili tuzungumze vile tunaweza kuzuia hii utumiaji, kwa sababu tumeona kama vile tumekuwa tukieneza hiyo habari, tunaona utumiaji wa tobacco unaleta madhara sana kwa mwili, kutoka nywele, macho, mapua, mkoo, mwili yote, cancers za aina mingi, saratani nyingi za tumbo, watu wengine wamepata ma stroke, watu wengine wamepata hypertension na wamekatwa miguu. Kwa hivyo utumiaji wa tobacco hauna benefit yeyote. Wala tu ni kudhurumu. Na vile mtu akiugua, jamii yote inaanza kutoa pesa, maharambee, mtu akiugua saratani, jamii yote inakuja inaleta pesa zao zote hasa na kwa kusaidia mtu wao. Kwa hivyo tungependa kusema tukate kutoka mizizi ile jambo moja inaleta saratani hizo nyingi sana. Kwa sababu watu hapo awali walikuwa wanatumia, wanaambiwa ukitumia hii sijui unakaa aje, na ustaarabu mwingi ulionekana kama utumiaji wa tobacco ni ustaarabu. Lakini sasa hivi hii shirika letu la Tobacco Control Board na Ministry of Health tunasema utumiaji wa tobacco unadhuru mwili wako wote, unaharibu viungo mingi, unaleta hizo saratani hasa ya koo. Na tumesema afadhali tuambie watoto wetu na wajukuu wetu ati utumiaji utadhuru mwili wako.
Na asante. Na labda nizungumze na mwingine hapa tuweze kujua. Unasema kwamba masuala haya yanadhuru sana, lakini swali ambazo labda mtu, ama swali ambalo mtu anaweza jiuliza ni kwa nini basi watu huwa bado wanaendelea kutumia tumbako? Labda uje hapo uweze kutujibu swali hilo. Katika hii bodi yenu mmeweza kuona ni nini ambayo inasababisha vijana na watu wengi pia kuweza kujihusisha na masuala ya kutumia tumbaku?
Asanti sana. Kwa majina langu ninaitwa Ann Kendagor. Mimi nafanya kazi na Wizara ya Afya pamoja na bodi ya kudhibiti matumizi ya tobacco. Ni kweli kuwa kuna watu wengi wanatumia tobacco, na sababu nyingi ambayo watu wanatumia tobacco ni kwa sababu wanapata ile inaitwa addiction. Addiction inafanya mtu kuwa akuwe na tamaa ya kuendelea kutumia. Hata akitaka kuacha anapata hiyo kiu na anashindwa kukata hiyo kiu. So kila saa anapopata kiu anatafuta sigara, anataka kuvuta. Na tumegundua kwa miaka ambayo imepita kwamba watu wametoka hata kuacha tumbako kutumia sigara, wanaanza zingine ambazo zimefika mpya mpya ambayo wanaweka huko kwa ulimi ama kwa mdomo. Hii ni zile aina ya tobacco ambayo haitoi moshi. So ningependa kuambia wasikilizaji ambao wananiona saa hizi kwa televisheni kwamba hata kama tobacco haitoi moshi, bado iko na nicotine. Na nicotine ndio inasababisha madhara mingi katika mwili yako. Ninafanya katika department ambayo inasaidia kuzuia magonjwa usioambukiza ambayo inaitwa non-communicable diseases. Non-communicable diseases ni magonjwa kama cancer, magonjwa ya roho, magonjwa ya diabetes na magonjwa ya pafu, yani lung diseases. Hizi zote zinatokana na matumizi ya tobacco. Ningependa kuambia msikilizaji ambaye unaniona hapa sasa, ukitumia tobacco ujue unakatisha maisha yako. Na ningependa pia kukuambia kuwa kama unatumia, sisi kama Wizara ya Afya, sisi kama board tuna uwezo wa kukusaidia. Tafadhali tembea katika kituo chochote cha afya, uulize daktari wako ni aje ninaweza wacha kutumia tobacco, na unaweza kusaidika. Na kama hujaanza, vijana, watu wenye muko university, tafadhali usikubali mwenzako akufurute na kukuambia tumia tobacco. Siku ile wewe mwenyewe utakuwa mgonjwa, rafiki yako hayuko pamoja na wewe. Ukipata addiction utakuwa peke yako. Yeah.
Na swali langu nikimalizia kwa kifupi, utueleze labda mimi kwa mfano natumia tumbaku, nataka kuacha, nifanyeje?
Ukitaka kuacha tobacco, ni sisi kama Wizara ya Afya tunasema addiction ni ugonjwa. Unaona kama vile mtu ako na ugonjwa ya kisukari, ako na ugonjwa wa malaria, si lazima aende hospitali atibiwe. Tunataka kukuhimiza kwamba kama mtu anatumia sigara, enda katika Wizara ya Afya kwa hospitali yoyote, uulize vile unaweza saidika. Alafu utapewa maagizo ambayo itakusaidia kuacha. Na tungehimiza, saa zingine kuna watu wengine wanaweza amua kuacha wakiwa nyumbani. Na njia moja ya kuweza kuacha, for example, unaweza kunywa maji mingi. Kunywa maji kwa wingi, ukikunywa maji kwa wingi inatoa hiyo nicotine kwa damu. Inapoendelea kutoa nicotine kwa damu, hamu inaenda chini. Unatakana pia kukula mamboga na matunda kwa wingi. Mamboga na matunda kwa wingi inasaidia kusafisha damu. So inaposafisha damu, nicotine ambayo ni the main ingredient kwa tobacco inaanza kutoka. Kwa hivyo hiyo hamu inaendelea kupunguza. Ingawa hii inategemea sana. Kuna wale watu wanatumia sigara kama 20 kwa siku. Kuna mwingine anatumia sigara moja kwa siku. Utagundua kuwa ule ambaye anatumia sigara kama 20 kwa siku, huyo anahitaji usaidizi. Na huyo ndio ule ambaye tunasema aende kwa hospitali kusaidiwa. Ningependa kuhimiza County Department of Health, the National Department of Health na wafanyikazi wetu wa afya, tafadhalini tutafute njia ya kusaidia wale watu wanavuta sigara. Tusaidie kuanzisha program inaitwa Tobacco Cessation Programs kwa hospitali zetu, ili tuweze kusaidia hao watu wetu ambao wengi wanaumia na hii utumizi wa sigara. Wasikuje wakakatwa mguu kwa sababu ya hizi magonjwa, wasikuje wakapata kansa kwa sababu ya hii magonjwa, na ni kitu ambayo inaweza zuiliwa. Ningependa pia kuhimiza washikadau wa enforcement, askari. Tuko na sheria ya Tobacco Control Act, na sheria imehimiza kwamba ni makosa na ni ilani kuuza sigara ikiwa moja moja. Tunataka kama watu kweli wanauza sigara wauze kwa box. Box iko na sigara 12, na kwa hii box tumeweka picha ya magonjwa mbaya mbaya. Sasa tunataka kama mtu ananunua sigara anunue kwa box ndio aweze kuwa na hizi mapicha, aone zile warning, ili hivi kwamba akiamua kuvuta amejionea warning. Pia tunataka isiuzwe moja moja, kwa sababu ikiuzwa ikiwa moja moja itakuwa bei rahisi. Na ule mtoto wako mdogo ukimtuma dukani anunue kiberiti, akibaki na shilingi 10 atanunua ako kamoja. Lakini ikiwa inauzwa kwa box inakuwa nini? Ni bei ghali na itakuwa ngumu hataweza kununua.
Asante. Haya, wanasema kwamba kando na kuwa wanajaribu kuwajuza wakazi ama Wakenya madhara ya uvutaji sigara na kutumia tumbaku, wanasema pia Kuna jukumu ya watu ambao wanauza duka kuhakikisha kwamba hawauzi sigara moja moja. Kwa mfano maanake wanasema huenda hata watoto ama mtu akiwa na pesa hela kidogo tu vile huenda akatumia. Na ni mambo tu ambayo tunafuatilia katika kaunti hii ya Nyeri. Kongamano hili tutaendelea tu kukujuza yanayojiri ama yanayojitokeza katika mkutano huu. Narejesha kwako studio kutoka kaunti hii ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene.